Watazamaji wa Elimu Afrika, leo tupo Morogoro, Highlands 255 ni kempu kwa ajili ya kuwaleta pamoja watu mbalimbali kuja kujifunza, kuja kupata semina na mambo mengine ya kielimu. Sasa leo katika kipindi chetu hichi nipo na rafiki yangu anaitwa Emmanuel, atajitambulisha na kisha atatupeleka moja kwa moja katika yale ambao wanafanya hapa Highland, ili Watanzania wote na watu wengine ambao hawapo kwenye himaya hii ya masuala ya elimu waweze kupata wasaa wa kuelewa nini wanafanya, lakini pia waje kujionea mambo mazuri yaliyoko hapa Highland. Kwa hiyo karibu sana Bwana Emmanuel kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Ya sasa labda utupeleke kidogo, kabla kutupeleka moja kwa moja, ujitambulishe kisha utuambie unafanya nini hapa na we ni nani, ili Watanzania waweze kuelewa, lakini pia uende moja kwa moja kwa nini mnafanya hapa Highlands Camp Morogoro.
Sawa sawa.
Naam.
Asante sana, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na pia nawashukuru Elimu Afrika kwa kunipa fursa kuzungumza.
Naam. Yeah. Yeah.
Mimi naitwa Emmanuel Mwankosole, ni mwalimu na pia ni mmoja wa waratibu katika shughuli nzima ya Highlands 255.
Mm. Yeah. Aha.
Na sisi kwa kawaida tunawaalika wanafunzi kutoka shule za sekondari kwa ajili ya kuwapa elimu na kuwafunza maadili.
Naam. Yeah. Aha.
Lakini awamu hii tumeamua kualika walimu na wao wamefika kwa mara yao ya kwanza na tumefanya nao camp na tumeona wakifurahia na wakijisikia kweli wanathaminiwa.
Aha. Yeah. Aha. Nashukuru sana. Tueleze kidogo malengo halisi ya hizi camp ambazo mwa mna na nini, maadili na masuala mengine, lakini hebu tuelezee vizuri kidogo malengo hasa katika haya ni nini? Mnataka taifa la aina gani? Mnataka vitu vya namna hiyo kidogo, hebu tu Wanatanzania waweze kujua kidogo.
Sawa sawa. Malengo hasa ni kumjenga kijana.
Mhm.
Kumjenga kijana katika maadili. Unajua sasa hivi maadili yameporomoka na vijana wamekuwa wakivutwa na vitu vingine ambavyo vinawaporomosha maadili.
Aha.
Unajua utandawazi umekuja kwa kasi.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingine kama mambo ya club night na nini.
Mm. Eh.
Vijana wanatoka chuo ama shuleni wanakumbuka vitu hivyo, lakini kufikiria kuhusu future yao hicho kitu kinakuwa hakipo.
Mm.
Kwa hivyo sisi kama Highlands tunawakusanya pamoja, tunawatoa katika mazingira yao, tunawaweka mahali hapa.
Sawa sawa.
Kwanza tunaweza kuwafunza kuhusu maadili hata ya wazazi, kuheshimu walimu, na baadaye tunawaelekeza kwamba tukiwa na maadili na tukimjua Mungu vizuri, na maana tutakuwa na generation nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata unapomwambia mtoto wako pengine mtindo huu wa maisha si sahihi, unasema sahihi, sio sahihi kwa sababu gani?
Aha. Mm. Eh.
Labda Mungu hapendi. Kwa hivyo inampelekea yule kijana kujua kabisa, okay, maisha yangu nayaendesha kwa msimamo huu.
Eh.
Bila mwongozo huo kijana ataenda tu kama kipofu.
Aha. Ni kweli. Na mimi ni mmoja wa wanufaika na mimi nimefurahi sana Highland 255 kwa fursa hii ya kutuleta walimu pamoja wa mikoa mbalimbali kuja kukutana hapa na kujua mambo kadha wa kadha. Hamna fikra yoyote ya kutanua wigo huu usiwe tu wa walimu, ukaja hata ukawa wa madereva bodaboda, ukawa madereva wa mahaisi, ikawa labda mama wa sokoni na watu wengine wa namna hiyo. Nadhani ilikuwa najaribu kuona kama elimu hii ilikuwa inahitajika sana kwa watu wote, yani kwa watu wote.
Ndio. Ndio.
Sijui nini mkakati wenu?
Mkakati upo. Unajua kila kitu mwanzo wake ni mgumu.
Aha.
Hata kwa sasa awamu hii ni ya kwanza kwa walimu.
Aha.
Tulianza na wanafunzi na tulipoanza mara ya kwanza kupromote na kuambia tuna eneo ambalo tunakusanyisha vijana, tunatoa semina, wengi ilikuwa ni ngumu kuamini.
Mm.
Kwa hivyo camp za kwanza tulipata ugumu, lakini baadaye walipofika watu walianza kupenda. Kwa hiyo walianza kualikana wenyewe na sisi tukaona kwamba kumbe inawezekana.
Mm. Aha.
Na baadaye taarifa zilivyoenda mashuleni, walimu walianza kuulizia hii kambi vipi, ni ya watoto tu, wanafunzi tu, haiwahusu watu wazima? Tuliambiwa fursa zipo, tukipata watu kwetu sisi ni fursa.
Mm.
Kwa hivyo kama unavyosema, hata kama ni watu wa bodaboda ama wasanii wakisema kwamba wanajiorganize, lengo tukiwa na watu wa kutosha, yani sio watu 30.
Mm. Hapana.
Sisi kambi yetu kama unavyoona ni kubwa, facilities ziko ya kutosha.
Mm. Mm.
Tunapenda kufanya kuanzia watu 400 mpaka 500, kwa sababu kila kitu kiko standard ya 400 mpaka 500.
Aha. Aha.
Kwa hivyo tukipata bodaboda, tukipata wasanii ambao wako tayari kufika mahali hapa, sisi tunaweka katika bajeti kualika ili tuweze kushirikiana nao.
Mm.
Ni namna ambavyo tunaona tunaweza tukaliinua taifa letu siku zijazo.
Aha.
Yeah.
Labda ueleze kidogo watazamaji wa Elimu Afrika, kwa sababu mimi nimenufaika, lakini wengine hawajui ni nini kinapatikana hapa. Hebu eleze labda kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna programu nzima kwa mfano ya siku nzima au siku mbili inakuwaje, ili walao hata uwashawishi waweze kujiweka pamoja na kuja eneo hili kunufaika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Labda nianze kwa swala la gharama.
Naam.
Tunawatoa watu kutoka Arusha, Dar es Salaam kati ya shilingi 10,000 mpaka 15,000 tu kwa kawaida, kwa sababu tunaomba ufadhili na ufadhili unatuelewa kwamba tunafanya kwa manufaa ya vijana.
Gharama ndogo sana. Mm. Ya taifa. Mm.
Tulipanga gharama hiyo kwa sababu tulipoanza mwanzoni tulianza na shilingi 5,000 na watu walishindwa kulipia, hasa wale wanaoishi katika mazingira magumu.
Aha.
Tukasema tutawakosa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo tukaweka reasonable price, yani kiwango ambacho mtu yote anaweza kuafford kujiandaa kulipia shilingi 10,000.
Mhm.
Kwa hivyo akifika hapa, programu yetu ipo, atapata chakula hapa hapa cha asubuhi, atapata chai na mkate, atapata chakula cha mchana, atapata chakula usiku, milo yote na tunda likiwepo.
Mhm. Mhm. Mm. Ehe.
Alafu mbali na hayo kuna semina yenyewe ambayo asubuhi tunakuwa na semina moja ama mbili, inategemea na aina ya watu tunaoalika.
Mhm.
Na baada ya semina tunakuwa na michezo. Michezo iko aina nyingi.
Naam.
Kuna kama kule umeona juu kuna football, mchezo wa mpira wa miguu, kuna kuogelea, kuna mamba slide watu wanapoteleza kwenye maji, na pia kuna michezo ya kutumia akili.
Ndio. Miguu. Naam. Mhm. Aha.
Inategemea na kundi la watu tulionao.
Aha.
Kuna michezo ya teamwork ambayo watu wanajifunza kushirikiana.
Mm.
Yaani ukifanya peke yako huwezi kushinda, lazima muwe kitu kimoja.
Mm.
Kwa hiyo tuna michezo ya namna hiyo, na pia tuna semina.
Mm.
Semina zetu sisi tunazitoa kulingana na aina ya watu.
Mm.
Tunaangalia mahitaji ya wale watu na tunataka tuwasaidie wale watu wafike katika level gani kulingana na mahitaji yao.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa mfano walimu, tumeona mahitaji ya walimu ni watu ambao kwa kweli katika taifa, katika dunia wanahitaji kupewa support, kipaumbele kabisa, ili wao wakifanya, na maana taifa litakuwa linasonga mbele.
Kipaumbele kabisa. Mm.
Watu wengine wanaweza sijue umuhimu, lakini ukianza kufikiria utajua umuhimu wa mwalimu.
Mm.
Na kila mtu katika jamii ana umuhimu wake.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza tukaandaa kulingana na aina ya watu tunaoalika.
Mm. Na aina watu.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi nimefarijika kusikia umuhimu wa mwalimu, kwa sababu nchi yetu hii ni kweli inamthamini mwalimu, lakini haijamthamini vya kutosha. Sasa labda niseme katika kuhitimisha, una wito gani kwa jamii zetu katika masuala ya maadili na elimu kwa ujumla? Una wito gani kwa Watanzania kwa ujumla wake?
Mimi wito wangu kwa Watanzania wote ni kwamba kwanza wasiogope kufungua kitabu na kusoma.
Naam.
Watanzania wengi wamekuwa wakiangalia kitabu na ukubwa ama aina ya cover juu, hawataki kuingia ndani na kusoma.
Mm. Naam.
Hivyo wanakosa maarifa yaliyomo ndani ya kitabu.
Yeah.
Kwa mfano Highland, wengine wanafikiri haiwezekani kualika watu kwa shilingi 10,000. Wanadhani kuna kitu ambacho kinafanyika nyuma ya pazia.
Naam.
Lakini hebu wajaribu, wathubutu. Wanafunzi wamethubutu, wameona umuhimu.
Mm.
Sasa walimu wamethubutu, wameona umuhimu.
Wameona. Mm.
Wanapofika mahali hapa kuhusu swala zima la maadili, sisi tupo tayari kuwasaidia kwa kadri ambavyo tunawezeshwa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia wao waweze kujua namna bodaboda anavyotakiwa awe kama bodaboda, mwalimu awe namna gani, mwanafunzi awe namna gani, kwa wazazi, kwa walimu na kwa Mungu.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania wasiogope kuthubutu.
Aha. Sawa sawa.
Wasiogope kuthubutu.
Kuthubutu ndio jambo ambalo umeliona la muhimu sana.
Ndio.
Je, mnafungamana na jambo lolote kama dini au kabila au kitu chochote katika kuchagua watu wenu wa kuhudhuria semina?
Sisi katika kuchagua watu wanaohudhuria semina yetu hatufungamani na dini yoyote.
Naam.
Wewe uwe Mhindu, tunakukaribisha.
Mm. Naam.
Wewe uwe mtu ambaye hausali, tunakukaribisha.
Mm. Aha.
Na pia kabila lako, rangi yako haituzuii. Sisi hatuna ubaguzi na aina yoyote.
Aha. Wa aina
Tunajua watu wote wanapendwa na Mungu, Mungu anawapenda na wote ni watu wake, wameumbwa kwa mfano wake.
Mm. Mm.
Hatuna sababu ya kubagua kwamba huyu ni jinsia fulani au huyu hana uwezo fulani.
Mhm.
Kwa hiyo wote sisi tunaamini kwamba tumepewa na Mungu, tuwahudumie watu wote kwa usawa.
Aha. Basi nikushukuru sana, nimefurahi sana siku ya leo.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza Elimu Afrika inarusha kipindi moja kwa moja, yani mbashara kutoka eneo la tukio.
Nakushukuru sana. Mubashara. Ndio.
Kwa hiyo nimeona kwamba Watanzania wengi wanakosa
Fursa.
hii fursa na habari kwa ujumla, kwa sababu mimi mwenyewe ni muda mrefu kumbe mmeanza hili jambo, lakini nimechelewa kutambua, na siwezi kuona jambo zuri nikaacha kuambia Watanzania wenzangu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo Elimu Afrika inapenda kuwakaribisha sana Highland Camp hapa Morogoro, na mtaweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Kipindi chetu kinaishia hapo kwa leo. Tunaomba tu muendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, mtajifunza kupitia vipindi vingine vya elimu, kupitia YouTube, kupitia WhatsApp, kupitia Instagram na Twitter. Utapata kwa jina la Elimu Afrika, utaweza kupata vipindi na kipindi hichi mubashara moja kwa moja kutoka hapa Morogoro. Asanteni sana. Hii ni Elimu Afrika.